Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Baraka la Malinde Shanga Muya mkuu hapa kuba kabariki. C'est très chaud dans cette histoire. Simama pale pale. Donc ce n'est pas autorisé d'arrêter un enfant, des enfants. On les a gardés hier, les deux ici. D'ailleurs, l'autre a volé le téléphone que nous avons remis hier. L'autre. Heureusement, on l'a connu. Il a remis.
C'est petit ici en pantalon.
Oui, celui-ci a remis le téléphone. On va les libérer. Mais comme ils sont en train de s'entretuer, ils risquent d'avoir encore des morts. Ça, je sais. Ouais. Bati mzuri.
Toujours présent.
Bonjour.
C'est Madiba.
Kenda umekali. Mwa batoto mutoke pale. Ale mwa batatu. Bonjour, bonjour. Eh, karibu. Mwa batoto batatu mutoke pale. Yeah. Eh, bonjour. Basoda FARDC bozala pembeni place moko. Yo. Mumbere. Mwenye alikunywaka na kunywa tena. Jana alifika kuua mutaa. Ulipigia juu nini masasi? Ulipiga mtu masasi juu nini? Bongo ya bongo. Bongo ba maimai ba depuis muko na hapo pale banakunyang'anya silaha. Maimai kunyang'anya silaha juu ya nini? Maimai ya kunyang'anya silaha. Ha? Huyu maimai njoo mkamate na mulete. Huyu. Huyu. Haiko vipi? Ah, haiko maimai kuleta. Mwingine nani? Mwenye waleta kwa maimai nani? Ha? Mata huyu.
Kamata gisi napataka mutu tu.
Yaka na jipa ona eta major mbango okende kotika bato wana kuna na. Oya kozwa oya mama oyo bokende nango. Okay.
Machete
O machete bato ya butu. Bato ya butu. Okay. Oui, allo. Bazima. Bon, magharibi ningali na kakazi sana hapa.
Unaowaona hapa ni raia wa Burundi ambao walishikwa ndani ya ziwa Tanganyika wakitaka kupora wavuvi.
Okay, sawa.
Ni upande wa Karamba, ni tarafani Fizi, katika
Oye pesa ya biloko na ye. Nani wana?
kisanga cha Ukwari.
Leo.
Ni kwamba walikuwa wakitumia mipanga na hicho chombo ambao wamekichonga kama vile silaha, lakini ni mbao hizo ambao walikuwa wanatumikia kwa ajili ya kutishia wavuvi kwa kuwapora mitumbwi, sijui mashine na
Chef président yo wana. Mama, ushaongea naye?
makira zao, lakini wameshikwa hivyo wanapatikana.
Anasema nini?
Hao ni raia wa Burundi, hawa ni wane, raia wane wa Burundi.
Alikuwa anakuya.
Kuna unaona huko wanavaa tenia ya jeshi au ni wanajeshi pia, lakini hawa ine hapa ndo raia wa Burundi ambao walishikwa kwa ajili ya kuwa wakifanya vitendo vya kuiba watu.
Bon. DSD est mieux placé pour
Utakumbuka kwamba katika Pakaramba ni kwamba watu wengi wanaibiwa, makira yanaenda kila siku, mitumbu yanaibiwa ya kuvua, lakini za mwizi ni 40
Batu wakwenda kilio wabebe igari bende nayo. Babebe igari bende nayo. Il faut na shi tukue présenter. Tukue représenter kule kilio. Hata kama tuko na makazi.
Hii ya
wameshikwa hivyo na kupelekwa kwenye jeshi la taifa.
Le monsieur qui est mort, c'est un grand monsieur, oui. On ne peut pas être absent.
Wanapatikana kwa sasa hapa kwenye makao makuu ya jeshi pa Baraka kwenye etat major, ambako
Nani zoya, nani? Tanzi. Atoa kende kuzwa nini bokende balanda kuna.
un voleur grand, grand monsieur.
jeshi la taifa linaonyesha watu hao kwenye vyombo
Bon, ici, S2.
Présent.
Essaie un peu de présenter auprès du média, des journalistes, le groupe.
vya habari.
Nous avons d'abord le premier groupe ici, c'est le Burundais.
Groupe de quatre.
Les Burundais qui ont été arrêtés, qui volent souvent les moteurs sur l'eau. N'est-ce pas? Et cette fois-ci, 40 moins 0, ils ont été appréhendés. Ce sont tous des Burundais avec deux machettes et une arme. Une arme, je ne sais pas si c'est une arme fabriquée ou comment.
Ile arme nyingi ah. Bale biko wapi vale ba.
Ndiyo mheshimiwa, hapa katika makao makuu ya jeshi la FARDC regimenti ya 2202, tumeona kuna makundi ya watu. Mnaweza kutuambia haya makundi ni makundi ya watu gani?
Ndio tunaweza kuwaelezea makundi mbalimbali ya wizi. Kuna makundi ya wenyewe wana shakiwa kuwa wa kidnapper, kuna wenyewe wanashakiwa kuwa wa coupeur de route na wengine wa makesi kidogo kidogo ambao tutawaonyesha na kuwaelezea hapa.
Wote ni wapa Baraka au wametoka sehemu tofauti tofauti?
Wote sio wa Baraka. Kuna ekipe ya kwanza hii ya hawa wa watu ine ni Warundi. Hawa watu ine Warundi walikamatiwa Karamba juzi tarehe 24 na wakasukumiwa huku. Walikamatiwa wakiwa na hii bunduki ambayo inatengenezwa na mbao. Yaani walikuwa wakitishia watu usiku wakiwa wakiroa, na mara moja wanatishia watu wanaiba mwa ile fason. Ni hawa Warundi walitoka Burundi, hawafanya juma mbili. Tunaenda ekipe ya pili ni hawa majeshi. Hawa ni majeshi yetu, majeshi ya 2202 regiment, sio wasase, lakini wao wanashutumiwa juu ya kuenda kinyume na sheria za kijeshi, ni kusema wana viole reglement militaire, na ndio maana wako pale wanapaswa kuadhibiwa muda wa zaidi ya nani ya 15 jours.
Kwa nini mmewachanga pamoja na hao wengine, hao ni wanajeshi?
Wote wako ndani ya jela, wako ndani ya kasho yetu, tunapaswa kuwachanga, kuwaonyesha pamoja na wengine juu raia wanawaza kama hatuwezi funga majeshi, lakini yule yote ambaye anakosa anaenda kinyume ya sheria ndio anapaswa kuadhibiwa.
Hakuna tuhuma za wizi ama mauaji kati yao?
No, hakuna kesi ya wizi wala ya mauaji isipokuwa ya ile tu ya kwenda kinyume ya reglement militaire. Tunaenda hii ekipe ni ya Katanga. Hawa wanazaniwa kuwa watu ambao wana wa coupeur de route, wana vichama katikati ya pori na kukamata watu kuingia nao porini. Hiyo ndio kesi ambao wanazaniwa kuwa nayo, na tungali tunaendelea utafiti juu yao juu tu confirme wala tu. Tunaenda kwa vijana ambao munaona na mapare mbalimbali. Hawa ni wamwizi. Ndani yao kuna wa kutoka Katanga, kuna wa Umu Mubaraka sawa Monsieur Mutanza iko hapa. Wewe ni nani jina lako? Monsieur Mapala, wewe ni nani? Ni watu ambao wanasumbua kwa wizi ndani ya mea ya Baraka, wanaiba kila mara, na mnaona mavitu ambao wanaiba na mipanga, wanaiba usiku, wanafanya vol qualifié, wanaingilia watu na mipanga ndani ya nyumba. Tunaenda kwa hawa. Hii ni kundi ambayo ilitoka ngambo ya Sebele vile vile na Katanga. Huyu wako na kesi ya nani ya wizi, na wana kesi zingine za kukutaniwa kukua mubikundi vya wasikasira. Hii kundi hii hapa Huyu kesi yake ingali inafuatiliwa, ni kusema anafuatiliwa juu ya tuseme détournement. Anadhaniwa kuwa alienda kuchukua kiasi cha pesa fulani kwa jina la mtu fulani.
Kwa nini achangwe kati ya watu ambao wanaua na kupiga watu mipanga, mtu amekamata pesa tu?
Wote wanapatikana ndani ya jela moja, na wakati tunaona mamedia ziko inapata, tunaonyesha kila mtu kosa yenye alifanya. Hawa ni wezi hawa, wizi wakubwa sana, wanaiba usiku, wanaiba maviti. Sawa, huyu ni mmoja ambayo alikamatiwa na viti vya kanisa la Methodiste ini, na ile kanisa iliporewa viti 20 na 32, lakini tulikamata, tulimushika na viti ine, na kuliporewa ma mixer na vitu vingine. Ile vingine hayatueleza kama viko wapi, ndio maana tungai tunamtia hapa mpaka siku atasema kama alikuwa na wanani na vitu vingine alitia wapi. Hii groupe mnaona ni groupe ya wapeintre. Hii mavitu yote inaibiwa, wanaenda wanaiba maduka matakataka, wanaiba usiku nao pia wanaiba usiku, ndio maana wote tunawatia.
Tanze kuna kwa babebi. Boba kwetu penye
Sasa ni SD angesimama hapa hivi. Anakuwa anaongea hapo na hii image hapa ionekane, utapata image mzuri. Permeta. Micro yangu itaivana hapa. Sogea vishimiza hapa.
Zwa karo oyo. Nani azoya bokende nango. Délégation FARDC bokota wana bokende.
Inakamata. Sasa monsieur ministre.
Carburant ezali tanze azoya. Nde yango. Bonjour. Ile ma whisky tosha mule mushimu nani?
Geukia huko angalia huko.
Wewe si ulitoka Sebele, bali kufungia wapi?
Non, c'est quelqu'un de Katanga.
Wapi?
Il est de Katanga.
Kishi bishauri.
Nikishibisha kweli.
Na haka kapetina kama makidnapper hapa.
Oh, oui, petit Mapala.
Hapa yuko ngambo.
Mapala pita hivi.
Yeye yuko mwa ngambo.
Mapala ni grand maître.
Hapa ndio biko soupçonné ba kidnapper. Hapa na
Tuanze kukamata awapange kwanza afu nani? Bale ni watu gani bale? Tuanze.
Tena fani. Hapa tutasema ni hapa ndio kitu ya nani ya bamuzi wengine ya usiku hawa.
Bana.
Usiku.
Kila watu wataanza kujiexpliquer. Nani anaenda na gari? Ay ay, ayebi kotambo. Sika asala kasambla ndenge.
Huyo hata satanga kiawa.
Ambo?
Bo, tunaenda na
Bamata to bana.
Tuanze.
Ambo?
Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Jean Marie Antoine.
Jamari Antoine. Walikukamata huko hapa.
Hamna, walinikamata Karamba.
Walikukamatia Karambo, unafanya nini?
Tuko tunateremka
Wewe unafanya kazi gani?
ya uvuvi.
Hicho ulikitoa wapi?
Tulitoa
Tuambie sasa vizuri ilikuwaje mpaka wakakukamata.
hiki, tulikuwa tunatumika kwenye kazi Karamba.
Sema nguvu.
Tulikuwa tunatumikia Karamba kwenye uvuvi. Vina pale tuliporudi nyumbani, tulirudi kwa kuhusu walikuwa wanaiba mafile sana pale watu walala. Tukasema bana, mbona wanakuja tuwe tunafanya tisio ya kuwatisha wasiwe wanaiba mafile. Sasa mida saa 9:30 ndipo tunateremka, tulipita mafile 6 kuja wakatuuliza, wengine wakasema hao tunawaiwaka wanatupika hapa. Tulipoteremka file ya mwisho, tulipomaliza kuteka wakatufuata, walipotufuata wakatuuliza, wakasema nyie kulikuwa na mitumbu miwili wawili wawili mtumbu.
tena usiku leo niwaangalie kama
Tulipotushika wakasema nyie wizi, tukasema sisi hatujaiba. Maana yake wakasema wakapiga simu nchi kavu, wakatuchimbua pale teremsha, tukafika nchi kavu, akatutoa pale nani Karamba kwenye nanga, akatuleta hapa Kimino. Kimino tulipotoka Kimino tukaletwa mpaka hapa Mzimu. Mzimu wakatuleta mpaka jana, wakatufikisha wapi?
Sasa wewe kwa unavyofahamu, kuna ushirikiano gani au kuna uhusiano gani wa mvuvi na mipanga?
Mvuvi na mpanga hakuna ushirikiano kwa kuhusu tu mvuvi unashindikana iba kwenye shamba.
Kisha
Unapopewa nani barua una nani manyasi
Yo mpanga na shozo beta baninga naona.
wewe unaenda kuroa afu unaenda na mpanga.
vinashindikana kwa nani.
Zinashindikana kuvua, kisha unaenda na mpanga. Ha?
Alafu hii chombo hii silaha yenu ya kuchongwa ilikuwa inafanya kazi gani?
Akamata kisha nakamataka. Kamata kisha nakamataka.
Bunduki ya kuchongwa.
Kamata kisha nakamataka kama unataka tire. Kama
Hii ilichongwa baada ya siku mbili tu, wakati ambao tukataka tuende nani kwenye kazi.
Sasa
Swali ni hili, hii chombo ilikuwa na kazi gani?
angelisimama mbele akamate kisha nakamataka.
Maana yake ilikuwa nini wakati mnavua?
Hii chombo ilikuwa ya kutishia tu watu ambao wanapokuja kutuiba mafie, kuhusu kwa tumeibiwa mafie mara mbili,
Wewe utatishia mtu mwenye kuwa na bunduki ya kweli kisha umtishie?
walikuwa wanakuja hivyo hivyo.
Walikuwa wanakuja bila bunduki.
katika makundi yenye kushikia silaha
Hamna hata siku moja.
Wewe uko Mrundi wa wapi?
Mimi wa hapo Nyanza-Lac,
Je,
wapi?
Nyanza-Lac
vitambulisho vyote vinavyoeneza kuwa waraia?
vyote vilianguka, vyote walibeba na nguo mtu ambaye alikuwa anabadilisha nchi kavu.
Ile mnazo
Ile tulikuwa tunatumika kwenye file ya Suzana
ilibakia.
wenyewe
Bali wakamata mtumbo wa file
Tuulize mwingine bwana.
wenyewe hatukamata kwenye mtumbo wa file, walikamata kwenye mitumbo miwili ya hii midogo midogo.
ya kusoza.
Tuna matanga, tuna mishipi ya kuoa.
Hussein, habari yako?
Salama mzima.
Mzima? Na kwani leo umejikuta hapa katika mikono ya jeshi?
Leo mimi nashangaa,
Wewe unatoka wapi?
mimi natoka Burundi, Kabonga,
Burundi sehemu gani? Kabonga. Kwa sasa unajikuta hapa Kongo mikono ya kijeshi, ni kwa nini sasa?
kwa sababu walitukuta mumaji tuko tunateremuka, tulikuwa tumetoka Kabonga. Sasa baadaye tena ndio tuko muda wa saa 9 tukakutana na mitumbu mingapi kama sita hivi ilikuwa inapanda, wakatukuta yeko, wakatukagua, wakasema sisi wenyewe tunawafahamu, wakasema nendeni nyendeni, ndio tukaenda mtumbu wa mwisho ndio tunateremuka na wenyewe ulikuwa chini. Ndio sasa na mtumbu sasa ukimaliza kutega ukatufuata, tukafanya nini? Tukasimama. Wakasema sasa nyie ni mko wizi, tukasema sisi hapana, tunaenda sehemu fulani. Akasema ah, ndio sasa baadaye tena ndio walitukagua na hivi vitu
Sawa, hivyo vitu unasema kuwa waliwakagua navyo, walivikagua kuvitoa wapi? Vilikutwa sehemu gani?
ilikuwa kwenye mtumbu
Kwenye mtumbu wenu? Na kwa nini mlikuwa na hicho kitu?
kwa sababu hizo kipindi cha nyuma tulikuwa tunavulia hapo Karamba, wezi walikuwa wanaiba nyavu. Tukasema sasa tunani tuweke sitio, kwa sababu sio warudie tena kufanya nini, kuiba maferema yao.
Na kama walikuwa wanawaiba, kwa nini msingelalamika kwenye vyombo vya serikali? Pale Karamba kuna majeshi ambao wanachunga duria ndani ya maji. Kwa nini msiwaambie wafanye duria? Mlikuwa toa ripoti hiyo?
Au mliomba ruhusa kwanza ya kuchonga hiki kwamba sisi tunaibiwa sana, tunaona tuchonge hiki tu tunaenda nacho?
Kwa sababu sisi tunasemesa ukweli, Karamba alikuwa wajui, alikuwa wajui kabisa.
Maji ni watu kutoka Kabonga, Nyanza-Lac pamoja na Kigoma. Nyinyi hamwezi kuwa miongoni mwao?
Sisi kabisa, hata siku moja, hata siku moja uulize hata Kabonga wanakwambia
Na hiyo mipanga ilikuwa ya kazi gani?
hii mipanga, kwa sababu sehemu Karamba tulikuwa tunafanya kibarua, tulikuwa tunalima, kwa sababu mboga kama zimekataa, tunachukua mpanga tunaenda shambani tunapata hiyo pesa. Ndio sasa tukaleta mpanga, kwa sababu vitu vya maji sio vya kutegemea
Na mpango unaingia maji.
mpanga, kwa sababu tulikuwa tumeutoa Burundi, mpanga alikuwa uendagi mumaji, tulikuwa tunaweka sehemu tunaingia umaji, tushaweka nchi kavu.
Wewe haukuwahi kupita katika kundi lote la jeshi, sababu Burundi tunajua kulikuwa uasi wa CNDD FDD, kulikuwa FNL, Frolina pamoja na Palipehutu.
Hata siku moja.
Na kwani sasa upatie akili sasa ya kujihami na silaha?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunavuaga, ndio maana sasa tukanani
Sasa unataka kusema kwamba Warundi wote ambao wanatoka Burundi kuja kuroa huku Kongo wanakujaga mara na mipanga juu mboga zikikataa waanze kulima. Wote wana mipanga kule.
Kule walikuwa wanakujaga na mipanga Karamba, wengine wana mipanga wanatoa nani Burundi, kwa sababu Burundi ndio kuna bei nafuu kuliko na hapa.
Na unaweza kuomba nini kwa serikali ya Kongo sasa?
Mimi naomba ya nani waangalie utaratibu sasa kuna nini wa kutusamehe.
Wasamehe wakati hamna kosa.
Na kosa lenyewe tunalo na hiki kitu tu ndio kosa tu hapo.
Kosa gani? Sawa, twende kwa mwingine.
Unaomba serikali ifanye nini?
Iwasamehe, twende kwa mwingine bwana.
None we uitwa nde?
Nitwa Manirakiza
Ha?
Manirakiza Alex.
Manirakiza Alex.
Ubahe.
Wavukiye
Mbuga Kabonga.
mu ntara ya Nyanza-Lac. Vuga cyane duzijwi.
Yego,
Duzijwi.
mvuka Kabonga.
Ikabonga. Aha, none kubera kuno munsi wisanze uri mu minwe y'abajeje umutekano wo muri Kongo?
Imvo nuko nari ngiye muri Kongo njanywe n'akazi.
Hanyuma
Hama turi mu mazi tugamije kuzoshika i Karamba niho badufatira.
ariko uno munsi bakwagiriza yuko woba uri umusuma witwaje ibigwanisho mu mazi mu kwiba abarovyi.
Yego,
Niko kazi uhora ukora?
rekaye. Je ryari ribaye n'irya mbere ngenda ni muri Kongo, nahe Karamba, nta naho narinzi.
Ndio rya mbere.
Yego.
None niki wosaba ku bategetsi bo muri Kongo?
Je nobasaba imbabazi n'ikigongwe yuko botugirira ikigongwe canke bakadutransfera iyo mu Burundi.
None ikindi kintu no kubaza, wewe uvuga ko ari rya mbere uza muri Kongo.
Yego.
None mu gihe winjira muri Kongo wari ufise ivyangombwa bikwiye?
Twari dufise imisipi, twari dufise amato abiri ya Kanzinga n'imisipi, tukagira n'intuzeye zirya ntuzeye zo kumanika zikwega umuyaga, amatanga abiri.
None wari ufise indangamuntu? Nivyo ndiho nakubaza.
Indangamuntu nari nayo, vyose vyaratwawe bamaze kutugonga.
Indangamuntu turazi ko atari icyangombwa giha umuntu uburenganzira bwo kujabuka imbibe. Sawa, hariho ivyangombwa bisabwa nka laissez-passer canke CPGL. None ivyo vyose wari ubifise?
Yego, vyose twari navyo kuko twari tugiye gukorerayo nimba ari iminsi itari nk'ukwezi canke inga zibiri tugaruka.
Eh?
None ubu iyo laissez-passer iri
Shakira Kongo kugira iki?
Vyaratwawe, baratugonze n'amavamo vyose bica biratwarwa.
nande?
None uvuga ko babagonze mu mazi, siko? None wewe bagufatiye hehe?
Twari turi mu mazi nyene y'i Karamba muga tutarashika. Rero baje ari abarovyi ubwato bw'ubwa mbere, hacaza n'abandi n'abandi baradukikiza.
Barabagonga. None warokotse gute?
Twe baradukuye muri ubwo bwato badushira mu bw'iwabo.
Mu bw'iwabo. Hanyuma niho bace babasanga n'ibi bintu.
Niho babiboneye.
None mu kugira ko bagonge, babagonze babagiriza iki?
Yani wa mbere yaraje aratubaza: "Mugiye he?"
Bari bande?
Turamubwira, aba bari bazi Igiswahili baramubwira tugiye Karamba, umubosi na gani, umubosi naka tugiye gukora akazi gani, baramubarira ati: "Sawa, muvuye hanaka nimugende." Turagenda. N'uwa kabiri aratubaza, turagenda, n'uwa gatatu. Uwundi aje rero niho yaca yitonda neza byose barabikaguwa, aca bahamagara baca baza bose abarovyi bose baratelefona ko igisirikare, baca baradukura mu bwato turimwo badushira mu bw'iwabo. Babona kutujana ubwo wewe twarimwo sinzi ko babuturiye, sinzi, ntumbaze, twe twaciye tugenda.
We witwa nde?
Ndikumana Jeremy.
Ha?
Ndikumana Jeremy.
Ndikumana Gilbert. Uvuka he?
Jeremy Kabongo.
Jeremy. Ikabonga nyene. None mwese ngaha muri Abarundi, muva mu ntara imwe, komini imwe. None vyagenze gute kugira mwebwe muva ahantu hamwe mugahurira ahantu hamwe mugafatirwa mu cyaha kimwe? Vyagenze gute?
Dufate hari akazi ntihoberayo kubera wumva twagize ati bagaye kubera ko ubuzima ngaha kandi hariya muri akaba ariya ubuzi, twe dukore hariya ubuzi, ndazi ko ata kazi rizoburayo. None uruhoza dufata amato abiri, ca turaduga, turituga, turandura rasiyo n'ivyangombwa, hama ca turagenda. Tumaze kugera, tumaze gusikayo hariya, Abarovyi bo muri Kongo barobera niho base badufata. Bamaze kudufata baradukaguwa, babwira nimugende, handi baradufata kandi ati nimugende. Rero tumaze gusika imbere baca baradukikiza rwese, baca baraducakira.
None wewe urubatse?
Rero
Ufise abagore bangahe?
Umwe.
N'abana bangahe?
Batandatu.
None wosaba iki ku bategetsi bo muri Kongo?
Tubabaza kubera kano kantu twari dufise.
Ako kantu.
Kubera nta yandi makosa twagirizwa.
None aka kantu nagaki?
Kubera urumva, kubera hari insenga biba hari, urumva zari kakantu nyene twitwaza ati niyo baza kutuvamira tuzobakanga, hama turabe ko twokora.
None ntuzi ko mu mategeko no mu Burundi wanyu mu mategeko bibuzwa umuntu kugendana n'ikigwanisho canke ikintu cose gisa nk'ikigwanisho? Eh? None kubera iki mwebwe mwihaye uburenganzira bwo kugendana n'ikintu nk'ico kandi muzi ko muri Kongo ari igihugu kirangwamwo intambara, kandi i Burundi bavuga ko muri Kongo ari abantu bitwaje ibigwanisho baba muri Kongo?
Urumva iryo kosa twari twarakoze kubera urabona yuko mu mazi usanga hagenda amato menshi, ukamenya ati umwasi azanana ati hamwe yoza avuga ati agomba kudusindira, ati turashobora kumwigomboza ukuntu tworengana.
Hanyuma iyo yari gusanga atari nko mwari mwafashe ubuzima bwanyu mu ngorane, mu marisque, none mwosaba iki?
Gusaba imbabazi. Ko twe ntitwiba kwe, nta busuma twe
Bwa mbere ushika muri Kongo wewe na
Est-ce que vous avez d'autres questions?
Nazo
Non, vous avez presque fini.
Wewe.
Tunamaliza.
Tuna chakula kumipatia. Msibafaa kitu. Bale wawili tunawacha kwanza. Tunabakia na Shukuru. Ah, Shukuru. Muwache, muwache. Shukuru. Wewe bakia kwanza. Beba bibi tu tuanze kuweka mbiro yangu. Beba hii mabitu tuanze kuweka mbiro. Ah, pole pole.
Pole pole. Petit ni acteur sana.
Beba.
Huyu. Anataka bangi huyu. Anataka bangi.
Okay.
Hapana.
Okay, sawa, merci.
Sawa sawa. Collaboration.
Okay, merci.
Sawa sawa. Baba, twende tu. Ya ule mtu. Mbona niliona nani aliandika mu groupe mwenye vyake akuya kamate vyake.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.